Kwa moja Manungu Complex, Mtibwa Sugar mabingwa zamani wa Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League, wakiwa wanatoka kule ndani na vijana wa timu ya Dodoma Jiji kama kawaida wakisafiri kutoka katikati mwa nchi ya Tanzania. Dodoma Jiji ndio wanaoanza kuwasalimia waamuzi hali kadhalika, wakati Mtibwa wako nafasi ya 16 dhohofu la hali, pengine tunaweza kusema ndio msimu mbaya zaidi kwa Mtibwa. Tayari kabisa wamekwisha maliza majukumu yao na nahodha wa timu ya Mtibwa Oscar Masai, lakini pia ikishuhudiwa na Augustin Nsata. Kikosi cha Mtibwa Sugar, Justin Ndikumana, mfumo ni 4-4-2 kama kawaida, Zuberi Katwila amekuwa akiutumia. Hicho ndio kikosi cha Mtibwa. Na Dodoma Jiji, Mohamed Hussein hali kadhalika wakimtegemea Mtenje Arubano katika safu ya kiungo. Na karibu katika dakika 90 ngumu nzuri na za kusisimua bila shaka, kwa sababu kila timu inahitaji point tatu. Wenyeji Mtibwa ndio kwanza 0, Dodoma Jiji 0 katika kabumbu hii ambayo Kapama inawekwa tena, Kasim Haruna anacheza tena, lefali anapeta, asachezeni mpira Mtibwa. Walikuwa wakiomba hekima ya mwamuzi, lakini Mtibwa, na hii ndiyo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakiomba fadhila za mwamuzi Ahmad Arajiga, lakini alikuwa karibu kabisa na tukio. Inawekwa ngoma ndefu kule, bado unajibiwa ule mpira. Gustafa Simon, Nasor Kapama. Haya, kwenye nafasi Karie anacheza goalkeeper Hussein Mohamed. Alipigwa mwamvuli, mpira ulidondoshwa na Charles Ilafia. Hesabu zimekataa. Kadi ya njano, kadi ya njano, pamelazimika kuchukuliwa hatua za kinidhamu ili kuweza kuidumisha nidhamu katika mchezo huu. Agostino Gustafa Simon anacheza tena kwenye nafasi, nini, offside kama inavyothibitishwa na Sudi Lila, mwamuzi msaidizi nambari 1. Hii ni sheria namba 11. Kuingilia mchezo pia unaweza ukanufaika tu kuwepo kwenye nafasi ya kuotea, itategemea mwamuzi atakavyotafsiri. Charles Ilafia sasa anaiweka tena maridadi, chelewa Karie anajaribu kucheza. Saif Karie anaiweka tena kule, Ilafia anacheza, la haula. Kama kwenye kabumbu kuna bahati, kama kwenye mpira wa miguu kuna bahati, yeye na mlinda mlango Hussein Muhammad, ngoma ile inatoka juu ya lango la timu ya Dodoma. Ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambayo kama Mtibwa atakosa ushindi leo, basi hii dhahiri shahiri nafasi hii itabidi waijutie sana ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Dakika 45 zinakamilika, timu zote mbili zimetoshana nguvu, miamba hii ya kabumbu. Karibu katika dakika 45 za pili kukamilisha dakika 90, Mtibwa 0 Dodoma Jiji 0, mchezo ambao unakwenda kutoa hatima ya nane atakaweza kuibuka na pointi 3 katika mchezo namba 137. Hii ni raundi ya pili. Mosha Nixon michezo ile ngoma tengeneza nafasi, Karie Seif Rashid anaiweka ndani huku Kasim Haruna anacheza nafasi ile, wanapoteza nafasi ile. Tatizo kubwa la safu ya ushambuliaji ya timu ya Mtibwa. Asolo Kapama anaiweka tena kwenye njia nzuri, lakini goalkeeper Hussein Mohamed anyaka ule mpira, lakini tayari mwamuzi Ahmad, mpira ambao kwa namna yoyote ile ulifika katika umiliki wa mlinda mlango Hussein Mohamed. Haraka haraka anajaribu kupita, inawekwa tena Charles Ilafia, inawekwa kwenye njia kule, anapeta Ahmed Arajiga anasema cheza mpira Mtibwa. Atengeneza tena kwenye nafasi nzuri, Nasoro Kapama anacheza Nixon, Nixon puliza kipenga, mwamuzi Arajiga, mwamuzi anapuliza kipenga, lakini wachezaji wa timu ya Dodoma wanaonekana hawakubaliani naye. Alijaribu kuingia kwa kasi Salmin Idi Ohoza akacheza ngumu ambayo inaleta msuguano baina ya watazamaji, wapenzi na mashabiki. Haya, nafasi hiyo kwa Mtibwa, anaingia tena vizuri, juhudi binafsi inawekwa kule kona. Mtibwa wanakumbuka shuka wakati kumekucha. Mtibwa wanakumbuka shuka wakati kumekucha. Mtenje Rubano, Mtenje Rubano katika nafasi nzuri wanatengeneza kule kona. Paul Peter anamwonyesha kadi ya njano Charles Ilanfya, amemghiribu mwamuzi, amemletea ghiriba, amemdanganya, hakusita kumchukulia hatua za kinidhamu. Suleiman, kadi ya njano. Ni bora abebe zigo la lawama kuliko kumwacha Saidi Kazi. Oscar Masai, mpira umekwisha dakika 90 za mchezo namba 137 Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Mtibwa Sugar, mabingwa wa zamani wa Tanzania Bara, dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma, Mtibwa Sugar 0, Dodoma Jiji 0.